Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Niko hapa mbele yenu kutoa utambulisho wa wageni waliofika katika ziara yako katika wilaya yetu Kisarawe, unapoanzia hapa Mnarani kwenye mradi wetu wa maji. Nitatoa utambulisho wa viongozi katika ngazi ya kitaifa, viongozi wa serikali na chama, na nitamalizia na viongozi wa serikali na chama katika ngazi ya wilaya yetu ya Kisarawe. Kisarawe oye! Vigelegele akina mama. Hii ndio raha ya Kisarawe. Kisarawe karibu, Kisarawe ukae. Nitaanza na kumtambulisha awe. Naomba nimtambulishe naibu waziri wa nishati na madini, mama yetu huyu wa Pwani, dada Subira Mgalu, karibu sana Kisarawe. Naomba nimtambulishe vile vile naibu waziri wa kilimo, kaka yetu Omari Mgumba, karibu sana Kisarawe. Naomba nimtambulishe kaimu RAS, katibu tawala mkoa, karibu sana Kisarawe. Naomba nimtambulishe pia naibu waziri Ndikie injinia, karibu sana. Waziri wa ujenzi, karibu sana Kisarawe. Naomba pia nimtambulishe mkurugenzi mtendaji wa DAWASA, karibu sana mhandisi, hili ndio eneo lako la kujidai. Lakini nitumie fursa hii kuitambulisha kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Pwani. Popote mlipo, naomba msimame. Asiwani wetu wa halmashauri ya Kisarawe wakiongozwa na mwenyekiti wa halmashauri yetu Kisarawe, karibuni sana, msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiona tumefikia hatua hii ujue ni jitihada za madiwani wetu. Lakini vile vile naomba nitambue uwepo wa viongozi wa dini, baraza na kamati yetu ya amani. Sheikh Ramadhani, tunashukuru sana, najua upo na mashehe wengine, naomba msimame. Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kuona kwamba na nyinyi mmefika kubariki tukio hili. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, tunao wazee wetu, wazee maarufu wilaya yetu ya Kisarawe wakiongozwa na Alhaj Juma Swalehe, naomba msimame Mheshimiwa mgeni rasmi aweze kutambua uwepo wenu. Lakini vile vile naomba nitambulishe kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Tuko salama kwa sababu ya kamati hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya utambulisho huu mfupi, naomba nichukue fursa hii sasa kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani ndugu Evarist Ndikilo aweze kuendelea na ratiba. Asante sana.